Sema, I have that of God within me.
I have that God within me.
I have that of God within me.
I have that God within me.
Can you say I'm not empty?
I'm not empty.
Kataa, wewe si bure. Sema I'm not empty.
Mimi sio bure. I'm not empty.
Kataa kabisa, sema mimi si bure.
I'm not empty. Mimi sio bure.
Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanasema wewe ni bure, lakini wewe si bure.
I am not empty.
Kuna kitu kiko ndani mwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you say my children are not empty?
My children are not empty.
My parents are not empty.
My parents are not empty.
My church is not empty.
My church is not empty.
My nation is not empty.
My nation is not empty.
My ministry is not empty.
My ministry is not empty.
Huduma yangu si bure.
Huduma yangu sio bure.
Unajua kuna watu wanakuonea wivu, wanafikiria vile watakuangusha, wanaona vile unaimba, wanataka kukuangusha, wanaona vile unahubiri, wanataka kukuangusha, wanaona vile wewe ni mwombezi, wanataka kukuangusha.
Yes. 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 Yes.
Lakini natangaza usiku wa leo, hawatakuweza, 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 hawatakuweza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hawataniweza. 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 Kwa jina la Yesu. I'm not
Shikilia.
Neema.
Neema ya kungoja na kushikilia.
Neema.
Haleluya. Tukae chini.
Yes, Lord.
At the feet of Jesus. Miguuni pa Yesu. Haleluya. Hii kitabu usiku wa leo kuna mtu mmoja Mungu atabariki mahali hapa. And that is the Holy Spirit of the Lord. Haleluya. Roho wa Bwana anasema atabariki mtu mmoja mahali hapa. Huyo mtu mmoja si awe ni mimi. Huyo mtu mmoja si awe ni wewe. Kuna mtu Mungu atabariki mahali hapa. Kama kuna kitu ulikuwa umeshikilia wakakunyang'anya, atakurejeshea asubuhi ya leo. Kama kuna kitu ulikuwa nacho wakachukua, watakurudishia wenyewe, maana si chao, ni chako. Kuna watu wamekalia vitu vya watu wengine. Anafurahianga maisha ya wengine. Anafurahianga maisha ya wengine. Leo ni nafasi yako kufurahia, maana Mungu anakukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. You know, the book of Revelation, pale ambapo tumesoma, weka from verse 7 exactly. Pale ambapo tumesoma ni ujumbe kwa makanisa. In the Asia Minor kuna makanisa 7. Lakini ujumbe huu ambao tunausoma leo ni wa kanisa moja ambalo linaitwa Philadelphia. Sema Philadelphia. Ongea Kigiriki. Sema Philadelphia.
Philadelphia.
Ongea kwa Kigiriki. Philadelphia.
Philadelphia.
Sitaitisha fees. Siitishi fees ya kufunza Greek kwa katika darasa hili usiku wa leo. Lakini nataka ushike vizuri. Sema Philadelphia.
Philadelphia.
Philadelphia inamaanisha brotherly love. Undugu, undugu, upendo wa kindugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio kanisa. Kwa hivyo kuna ujumbe ambao Yesu anajifunua kwa Yohana katika kisiwa cha Patmo. Yeye ako peke yake. Kumbe ukitaka Mungu akubariki, lazima unaweza jitenga peke yako, utoke kwa watu, umtafute Mungu na ajifunue kwako na akupe ujumbe hata kwa kizazi chako, kwa kanisa lako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
John amefungwa. Hata wakifunga, hata wakufunge mikono, hata wakate mdomo, hata wafunge miguu, neno la Mungu ndani mwako haliwezi fungika.
Amen.
Hata wakuweke kwa jela, neno la Mungu ndani mwako haliwezi kuwekwa kwa jela.
Yes.
Neno la Mungu ni zaidi ya jela. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natangazia mtu mahali hapa asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anakupa neema ya kupita mipaka, mipaka, mipaka ambayo wameweka kila visiwa.
Yes. Neema.
Mungu anakuinua, anakupa utukufu mwingine.
Neema.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Mungu sadaka ya makofi mazuri Mungu sadaka ya makofi mazuri asubuhi ya leo. Yohana ako kwenye kisiwa cha Patmo, ako kwenye upweke, lakini ukisoma chapter 1 verse anasema anapoomba Yesu anajifunua kwake na anamkujia na ujumbe kwa makanisa 7. Nimesema pale mnasoma ni kanisa la Philadelphia ambapo Yesu anajifunua kwa Yohana na ana ujumbe kwa ajili ya kanisa hili. Kanisa ambalo limekusanyika hapa Nanjini ni kanisa la Philadelphia, na Yesu Kristo ana ujumbe kwetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema hivi kuanzia mstari wa 7, nataka tusome kila mmoja. Una macho? Nipe macho nione. Macho we. Nipe macho nione.
Sawa sawa.
Pokea macho ya kuona na kusoma. Pokea macho ya kiroho. Pokea macho ya utambuzi. Pokea macho ya kuona vizuri. Pokea macho ya kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Soma kama mtu mwenye ako na macho. Kwa malaika.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi, anachokifungua hakuna awezaye kukifunga,
Sikia. Rudia tena anachokifunga. Oh.
anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua.
Wacha tuanzie hapo. Wacha tuanzie hapo ndio tuje mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia vile Yesu anatutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba kwa kanisa ambalo liko Philadelphia, Yesu ana ujumbe kwetu ya kwamba yeye ana ufunguo. Yesu ana ufunguo. Sikia hiyo. Na huo ufunguo ambao Yesu ako nao kwa niaba ya kanisa la Philadelphia, ufunguo huu ni wa kufungua na kufunga. Sikia. Na anasema ufunguo wa Daudi, kila ambacho anaweza kukifunga hakuna mtu ambaye anaweza kufungua. Kila ambacho anaweza funga hakuna mtu anaweza kuja kufungua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya ufunguo, sema ufunguo. Nyumbani tuko na ufunguo. Ufunguo inafanya kazi gani? Kufungua makafuri na kufungua loka ambazo tumeweka kwa milango. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na kufuli kwa mlango na huna ufunguo, hata upige magoti chini uombe ufunge kufuli lifunguke na huna ufunguo, utakaa hapo, utashinda hapo, utalala hapo na mlango hujafunguliwa. Kitu ambacho nafaa ukuwe nacho ni ufunguo. Sema ufunguo. Nasikia neno la Mungu linasema kwa malaika wa kanisa hili la Philadelphia ya kwamba Yesu ana ufunguo kwa ajili ya kanisa, na ufunguo huo kila ambacho anaweza kufungua hakuna ambaye anaweza funga, kila ambacho anafunga hakuna yule ambaye anaweza fungua. Pigia tu Mungu makofi mazuri, maana kuna mambo ambayo anayatenda maishani mwako asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo Yesu anafungua watu, na wakati anakufungua hakuna mtu kama anakufungua inamaanisha ulikuwa umefungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akikufungua hakuna mtu wa kukufunga tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ai, Yesu anafunguanga. Patia mwenzako high five, mwambie Yesu anafungua.
Yesu anafungua.
Amtie moyo tena, mwambie Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anafungua.
Yes.
Yesu anaweka huru.
Yes.
Ndiyo maana wakati Yesu alikuwa kwenye dunia hii, Biblia inasema popote alipoenda alitenda mema.
Mema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni Galilaya alitenda mema, kama ni Yeriko alitenda mema, kama ni Kapernaum alitenda mema, kama ni Yerusalemu alitenda mema.
Mema. Mema. Mema.
Na kazi yake Yesu ilikuwa kuja kufungua, na wakati alikuwa anafungua, alikuwa anafungua wale ambao walikuwa wamefungwa, kama yule mwenye mapepo katika mji wa Kapernaum.
Fungua. Wakati anakuja Yeriko, anapata Bartimayo ni kipofu, anamfungua Bartimayo, anaona. Kwenye mji wa Naini anapatana mama mjane, mume wake amekufa, anaenda kuzika mtoto wake, wako kwenye msafara, lakini anapoinua mkono wake na kuweka juu ya jeneza, kijana huyo anapata uhai tena. Yesu anafungua. Anapofika Bethany, katika nyumba ya kina Lazaro, Martha na Mary wanalia, wanalilia ndugu yao ameaga, lakini Yesu amekuja. Wao wanaona amechelewa. Yesu hachelewangi, Yesu hakawiangi, anakuja kwa wakati wake. Anapokuja anawaambia, nionyesheni wapi kaburi lake. Anapofika hapo, anamuita Lazaro. Lazaro toka kaburini, yule ambaye alikuwa amekufa, yule ambaye amevalishwa sanda, anatoka ndani tena. Yesu anafungua. Sikia neno la Mungu linasema, ana ufunguo wa Daudi, na chochote anachofungua hakuna mtu anaweza kufunga, na kila ambacho anafunga hakuna mtu anaweza kufungua. Pigia tu Yesu makofi mazuri kama anakufungua asubuhi ya leo. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And you know, Yohana wakati anapata ufunuo huu ni kwa sababu kuna kitu ameshikilia. Anakubali kwenda jela, kuna kitu ameshikilia. Bwana Yesu apewe sifa. Petro asulubishwe, kuna kitu ameshikilia. Mateso ambayo kanisa ilipitia, kanisa la kwanza, the persecution of the church, if it would not have held firm to what they had, they would have given up. This gospel would not be here. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu inafaa ushikilie, ndio hatua ya maisha yako na kizazi chako kisonge wapi? Mbele. Bwana Yesu apewe sifa. So walishikilia Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekote, walimshikilia zaidi hao wanafunzi, na kwa hiyo hiyo waliomshikilia ilikuwa zawadi kwao, ilikuwa ile ya kuwalinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ile ya kuwalinda, ya kuwasongeza mbele. Kwa hivyo the power of the Holy Spirit which was filled upon them in the day of Pentecost, according to Acts chapter 2 verse 1 to 4, they stood firm. Walishikilia neno lake Bwana, wakasema yote na yawe, lakini Mungu sitamwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna story moja ambayo niliambiwa na rafiki yangu. Niambia kuna pastor mmoja alikuwa kule Nigeria. Washiriki wake walimwambia wanapenda sana yeye sana. Ukiwa pastor washiriki wanakupendanga. Kama mimi washiriki wangu wananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnapenda wachungaji wenu? Mnapenda wachungaji wenu? Hawa washiriki wakamwambia pastor, tunakupenda na tunapenda Mungu wako sana. Hata iwe nini haiwezi kututoa kwako na kwa Mungu. Sikia imani hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wanapenda pastor. Walimnunulia gari, walimnunulia shamba, walihakikisha na kama maisha mazuri. Kanisa linapenda mchungaji wao, wanapenda pia Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kukaja na mchani mmoja. Kuna jamaa mmoja akakuja akaambia pastor, kabisa kabisa, kanisa lako linakupenda. Na akasema wananipenda. Ona vile wamenifanyia mambo makubwa. Wanipenda mimi mchungaji wao, wampenda Mungu wao pia hawa. Akamwambia una uhakika? Akasema ndio, mimi nakwambia hiyo. Wakamwambia basi andaa mkesha kama huu. Andaa mkesha kama huu. Na kanisa, mchungaji alipoandaa mkesha, kanisa lilijaa mpaka pomoni, mpaka watu wakafurika. Na huyo akamwambia tutakuja kuona kabisa kama kweli hao watu wanakupenda mchungaji.
Ilipofika masaa 8 kama haya, pastor alikuwa ameweka worship. Kanisa liko kwenye magoti. Watu wanaomba. Mikono wameinua juu. Ndimi zinaanguka. Watu wamejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mara tu kwa mlango wakasikia pa! Na kila mtu akanyamaza. Kukaja na wanaume 6 na mabunduki. Wakapita polepole, watu wanaangalia. Leo ni nini? Ndimi zimenyamaza, kanisa limetulia. Wakaja mbele kwa madhabahu. Na wakasema, kanisa, mambo ni mangapi? Mawili, si matatu. Mawili. Kama unakiri unampenda Mungu wako, unampenda Mungu wako na unampenda mchungaji wako, pita huko, risasi itapita ndani yako. Lakini kama humpendi, mguu kuponya. Ambia yako jirani ungefanyaje? Ambia jirani yako ungefanyaje? Haleluya. Wacha nikwambie, alianza tu mmoja, walianza naye kuja hapa. Chagua, alisema wacheni miguu niponye. Shu, nyumbani. Wa pili hivyo, watatu hivyo. Mwishowe kanisa lote liliisha. Akabaki mchungaji hapa kwa madhabahu. Wakamwambia pastor, fikiria, wale ambao walituambia wanakupenda na wanapenda Mungu wako wapi? Hilo kanisa halikuwa na cha kushikilia. Patia mwenzako high five, mwambie shikilia. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, mwambie shikilia. Kwa imani, mwambie shikilia. Shikilia, shikilia ulicho nacho. Chunga usinyang'anywe. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Kitu ambacho tunashikilia, mtu hushikilia na kukwamilia kitu cha dhamana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Kitu gani unaweza shikilia? Unaweza shikilia uhusiano wetu na Mungu. Shikilia kama una uhusiano na Yesu, ishikilie. Usiache uhusiano huo na Yesu ikavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Nini gani nyingine unaweza shikilia? Mimi nataka wangapi wameoa na kuoleka hapa? Inua mkono juu. Kuoa na kuoleka, umeoa, umeoleka, inua mkono juu, kumaanisha uko kwa ndoa. Na ukiwa na mkono juu, ninakwambia shikilia ndoa yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitatengeneza klabu ya watu wenye wameoa na kuoana. Haleluya. Shikilia ndoa. Shikilia ndoa yako vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu, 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 wokovu. Shikilia. Bwana Yesu apewe sifa. Shikilia wokovu, maana wokovu ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yako. Manama, shikilia wokovu. Wangapi wameokoka kwenye ibada asubuhi ya leo? Kama umeokoka, inua mkono wako juu. Patia jirani high five, mwambie shikilia. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia, shikilia, shikilia wokovu. Wokovu utaushikilia kama unajua gharama yake. Gharama yake ni kifo cha Yesu msalabani. Mstari wa kuambia shikilia sana ulicho nacho. Kuna ufunguo wa Daudi. Katika kanisa la Philadelphia kuna mlango wa wokovu ambao ulikuwa umefunguliwa kwa ajili ya kanisa hilo. Na ndiposa ufunuo huu unakuja kwa Yohana. Yesu akijifunua kwake anamwambia shikilia, wacha kucheza na wokovu huu. Kuna gharama ililipwa, kifo cha Yesu msalabani, misumari alipigwa, mikuki alidungwa, taji ya miiba alivishwa, hata siki alinyweshwa, hata mijeledi alipigwa, hata mate alitemewa Yesu, msalabani akawekwa, akauawa, Ni kwa ajili yako wewe na mimi. Wokovu, shikilia wokovu ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu, tangaza tu kushikilia wokovu wako katika jina la Yesu. Tangaza tu kushikilia wokovu wako katika jina la Yesu. Hautaacha aibu ikapata wokovu wako katika jina la Yesu.
Siaibika, siaibika
Hautachezea wokovu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu,
Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya, kuna watu hawajainua mikono na nimewaona. Ya. Kumaanisha hawajaokoka. Exactly. Hauko uko mahali pazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ndio siku yako. Haleluya. Wokovu, familia, kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana na ushuhuda wa mchungaji wakati alisema kwamba testimony yake mahali yako, kama angekuwa thabiti angekuwa alitoka kwenye kanisa hili, lakini ameamua kushikilia. Tumpigie mchungaji wetu makofi mazuri ya kushikilia. Yes. Ukishikilia, you don't mind on what other people are holding. Wewe ukishika, shika chako. Wacha kuangalia chenye wengine wameshika. Wewe angalia chenye uko nacho na ushike na ukwamilie. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, ushike na ukwamilie kila ambacho Mungu amekupatia. Ushike hiyo sana na ukwamilie. Ukwamilie. Hata kanisa lako, ukishika kanisa lako, wewe hautakuwa wa kuchelewa katika kanisa. Ukiwa kijana unapenda kanisa, hautakuja kama umechelewa, hautakuwa kisirani, hawatakuwa na hubiri na wewe uko kwa simu, hawatakuwa na hubiri. Wewe ukipenda kanisa lako, ukimpenda Yesu na umshikilie, utamweka mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kuna vitu vya kushikiliwa, inamaanisha kuna vitu vya kuacha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu inafaa uache, uiangushe, uachane nayo, ili Yesu akupe cha kushikilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo inafaa kama kanisa tuachane nayo. Oh, sorry, pole mchungaji. Haifai kutajwa katika kanisa letu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ambayo haifai kutajwa kwenye kanisa linafaa iangushwe kabisa, isiwe sehemu ya kanisa, ni uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Uchawi kwa Yesu Kristo ipate kushindwa. Tunaiangusha. Uchawi kwa Yesu Kristo ipate kushindwa. Tunaiangusha. Uchawi kwa Yesu Kristo ipate kushindwa.
Shindwe.
Tunaiangusha. Uchawi kwa Yesu Kristo ipate kushindwa.
Shindwe.
Uchawi wa manyoka, uchawi wa vyura, uchawi wa madawa ya kufunga watu, hiyo tunaiangusha.
Ishindwe yote. Ishindwe kwa jina la Yesu.
Hatuwezi shikilia hiyo, tunaikataa.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Hiyo tunaikataa, tunaiangusha. Katika Yesu Kristo ipate kushindwa. Yes. Kama kuna vitu vya kushika, kuna vitu vya kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Na hiyo vitu ndio vinaweza sumbua kanisa sana. Kama huwezi achilia hiyo vitu vitakusumbua. Vitakusumbua. Hata uwe kanisani vitakusumbua ndani mpaka uamue kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Miungu, miungu, miungu. Sema miungu. Sema miungu. Sema miungu. Yeah, miungu, miungu. Ay, ay.
Kwenye ibada watu wakifukuza mapepo nayo itahiki kufukuza. Haleluya. Hapana laana wakati watu wanafukuza mapepo. Inaweza ingia ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ambacho kanisa na vijana inafaa waachilie, hasa kizazi hiki, ili Mungu awape kitu cha kushikilia. Na kama kuna kitu inafaa waachilie ni dhambi za uzinzi. Dhambi za uzinzi. Hiyo ndio inaharibu kanisa. I'm speaking as a man of God. I'm a pastor. I pastor a church. Nina vijana kwenye kanisa yangu. Wanakuja wananiambia, pastor, tuombee. Tumeanguka tena. Wao wote wako kwa praise and worship team. Wameenda kumtukuza Mungu. Na katika hiyo wanajiingiza kwa mambo mengine ambayo inakuja kuvuruga ile utukufu yenye ilikuwa ikishuka wakati walikuwa wanasifu, inaondoka. Inabaki tu kuimba haleluya amen ya kelele. Utukufu wa Mungu haupo. Hiyo ndio dhambi inayoumiza kizazi hiki. Usherati, ngono, hiyo vitu vyote, dhambi hizo. Na kwa hiyo mimi ninajua hiyo ikiwa inaumiza vijana, vijana unafaa waachilie kitu hicho. Waachilie, sema kuachilia. Wewe muonyeshe kidole, mwambie wewe. Uonyeshe jirani yako kidole, mwambie wewe. Onyesha huyu huyu, mwambie wewe. Mwambie ni kana kwamba unamjua vizuri. Amsha huyo, amsha huyo, amsha huyo.
Wewe.
I'm telling you hapa, you should be steady.
Amuka wewe.
You have to be steady. Hallelujah. Mwambie wewe.
Wewe.
Mwambie, onyesha huyo kidole. Mwambie wewe.
Wewe. Wewe.
Hallelujah.
Amen.
Maana vijana wanafanya usherati Jumamosi usiku. Asubuhi wanaamkia kwa madhabahu saa 12. Kuna mambo inafaa waachane nayo. Kijana sikiza. I'm speaking as a man of God. Hallelujah. Nataka kanisa lipate the touch of Jesus, the glory of Jesus, the presence of Jesus. Kwa sababu kuna kitu utaacha na kuna kitu Yesu atakupa ushikilie. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi za ngono zipate kushindwa katika madhabahu, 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 katika madhabahu.
Shindwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Lishindwe kwa jina la Yesu.
Mungu anawasha moto wake katika madhabahu, kwa moto wa kutakasa katika madhabahu, moto wa kutenga katika madhabahu, moto wa kuosha katika madhabahu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Dhambi ambazo zinashika vijana ili wakose kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo na kwa kweli, hizo tunazikataa katika Yesu Kristo, zikapate kushindwa.
Shindwe.
Kama ni damu mbaya ambayo iko ndani mwetu, tunaikataa hiyo, tunaikataa katika Yesu Kristo ipate kushindwa.
Shindwe.
Kama ni mambo ya ukoo ambayo ilikuwa inatembea kwa kizazi na kizazi, watu ambao wako wanatulia kwa ndoa, watu ambao walikuwa wanalandalanda kwa mabarabara, watu ambao walikufia kwa vilabu, watu ambao walikufia kwa mitaro wakaokotwa, watu walionajisiwa na tukaitwa majina yao, na damu hiyo bado inatufuata kwenye kanisa.
Yes. Yes. What?
Hatuwezi tulia tukamtumikia Mwenyezi Mungu. Tunakataa katika Yesu Kristo ikapate kushindwa.
Shindwe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu tunaacha. Patia mwenzako high five, kuna kumwambia kuna vitu naacha. Usimwambie kwa vitu unaacha, wewe mwenyewe tunajua. Mwambie tu kuna vitu naacha. Haleluya. Kuna watu wanaacha. Hata najihisi yeye ni mwepesi. Mpatie mwingine high five, mwambie kuna vitu mimi naachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hasira, kuna watu wanakuwa na hasira, lazima utaachana nayo. Kuna watu wana maringo, utaachana nayo. Kuna watu wana madharau, utaachana nayo. Kuna watu si waaminifu, utaachana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus reminds the church. Rudi pale, tupe mstari huo. Jesus reminds the church that he holds the key of David. Exactly.
Na anasema the key, ufunguo ni authority. Authority, sema authority. Mamlaka. Yeah, mamlaka. Ufunguo ni mamlaka. Kwa hivyo kanisa limepewa mamlaka. Yes. Na ufunguo, elewa hii pia. Unaweza kuwa na ufunguo, lakini si kila ufunguo unafungua kila kufuli ama kila mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo unafungua bedroom, hauwezi fungua jikoni. Ufunguo unafungua gate, haiwezi fungua bedroom. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa na ufunguo, unang'ang'ana kufungua mlango, lakini huo ufunguo si wa huo mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Unang'ang'ana, ndio una ufunguo, unajaribu lakini hakuna. Mimi nakuombea asubuhi ya leo ya kwamba wewe si wa kujaribu. Mungu anakupatia ufunguo wake, ufunguo wa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo wa kufunga. Amen. Yeah. Keys open doors. You may have the key. Yes, but open your very wrong door. Omba Mungu akufungulie ile milango ambayo inafaa ufungue. Akikufunulia hautang'ang'ana. Sema amen. That which is not of God. Yes. We read the scripture. It says, shall surrender. Bwana Yesu asifiwe. Inasema namna gani? Hebu songa mbele. Katika jina la Yesu. Nataka twende pale kwa theme ndio tubarikiwe kabisa. Kumekucha. Patia mwenzako high five, mwambie kumekucha. Inasema nini? Hebu soma, nayajua matendo yako. Kila mtu.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa,
Kuna mlango mbele yako umefanya nini? Umefunguliwa.
wala hakuna awezaye kuufunga.
Hakuna mtu atafunga mlango ambayo iko mbele yako. Hata aje namna gani, hatafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu.
Fanya nini? Shika neno. Kuna mlango umefunguliwa. Ndio umeteseka, nguvu ni kidogo. Shika neno, kuna baraka. Maana walisema ukishikilia kuna thawabu utapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini?
Wala hukulikana jina langu.
Hukulikana jina langu, utabaki mwaminifu. Ambia mwenzako kuwa mwaminifu. Kwa mambo ya Mungu mwambie kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapita kwa, hata kama wewe ni baba, unajua watoto wanaenda kulala njaa. Na kwa jirani ndizi imeiva, imelala kwa barabara. Huwezi kata, utapita. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia huku na huku uone naweza chukua ndizi nipelekee watoto. Hapana. Vitu vya wizi vinamaliza kizazi cha nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Baki kuwa mwaminifu. Uaminifu ndio kitu ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tuendelee mbele, endelea hapo mbele kidogo exactly.